Matola, ukiwa umeambatana pamoja na Kapteni Mohamed Hussein.
Asante sana.
Tuambie wewe mwalimu, benchi zima la ufundi, namna ambavyo mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, hasa ninyi mkiwa ni wageni wa Coastal Union hapa Arusha. Karibu.
Ya, tunashukuru kwanza kwa kuweza kufika salama Arusha na tumejiandaa kwa sababu siku zote hakuna mechi rahisi kati ya mechi ya Simba na Coastal Union. Pointi tatu muhimu kesho kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na ugumu wa Coastal na uwezo wao mzuri kabisa na matokeo mazuri waliokuwa nao sasa hivi, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali? Yes.
Mwalimu, hongereni kwanza kwa kufika salama, lakini pia mchezo ulioko mbeleni pasi na shaka si mchezo mrahisi hata kidogo. Malengo ya timu zote mbili, lakini pia na mahitaji. Kwa mpaka hivi sasa mnyama mchezo uliopita ni kama amejeruhiwa kwa kukosa alama mbili. Kwa hivi sasa na Coastal Union ambaye pia vivyo hivyo amekosa alama mbili kwenye mchezo uliotamatika. Kwenu binafsi, bila kutizama haya pembeni, mnajiandaje kwenye hilo kwenda kupata alama tatu?
Ya, nafikiri nimesema mwanzoni kabisa hakuna mechi rahisi. Mzunguko wa pili kila timu iko vizuri kuhakikisha inapata alama tatu. Kuna waliokuwa chini wanataka watoke chini kuja juu, kuna tuliokuwa tuko juu tunatafuta ubingwa ujue. Game iliyoisha iliyopita imeshapita, kwa hiyo nafikiri focus yetu ni game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini pamoja na ugumu wa mchezo tuhakikisha tunapata matokeo.
Swali lingine hapo, wewe hapo, wewe.
Asante sana.
Tungetamani kufahamu hali ya kikosi na maeneo mbalimbali. Mchezo wenu wa mwisho tumeona baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa sawa, pengine labda kuelekea mchezo wenu dhidi ya Coastal Union. Vipi kuhusiana na kikosi chenu?
Ya, ni kweli baada ya mechi yetu iliyopita tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Che Malone, goalkeeper kama Kamara na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, game ya nyuma ukiacha hii ya Azam nyuma yake Chamou Karaboue hakucheza, lakini pale ndani walikuwa na double center half wanacheza Hamza pamoja na Che Fondoh Malone. Game ya Azam Che Fondoh ameumia, inasemekana mchezo huu inawezekana akakosekana. Je, ikikosekana Che Fondoh na ukiangalia game fitness kwa Chamou Karaboue inaonekana kama hajapata vizuri. Je, ina athari gani in tactics?
Ya, mimi nafikiri sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana. Labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukaweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama ulivyoona mechi ya juzi kaingia na kacheza karibuni hafu nzima kabisa, hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri iko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la mwisho,
Mwalimu, habari yako?
Salama.
Pole na safari.
Asante sana.
Mchezo uliopita mmesare, kuelekea mchezo unaokuja ni mchezo mgumu, mnacheza ugenini. Kitu gani hasa ambacho huwa mnazingatia sana kwa wachezaji? Ni ufundi hasa ama akili ya wachezaji hasa ndio mnakuwa mna focus nayo kuelekea mchezo unaofuata?
Ya, nafikiri vyote vikiunganika utakuwa ni mzuri. Mchezaji ukimpa ufundi na kutumia akili yake, kama utampa ufundi akutumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Ni swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
unawaambia nini wapenzi wa Simba katika kanda ya kaskazini ambao mara mwisho mlikuwa pale Manyara dhidi ya Fountain, sasa hivi mpo Arusha kwa muda kidogo hamjakuwepo, unawaambia nini?
Ya, mimi kwanza niwapongeze wapenzi wa Kaskazini, kiukweli wamekuwa wako na sisi sana na tumekuwa na wapenzi wengi sana katika ukanda huu. Baada ya mechi ya Manyara kiukweli hatukuweza kuwafurahisha, kwa hiyo tumewaahidi kesho waje kutusupport. Insha Allah tutatoka na matokeo matatu na wao na imani watafurahi katika mchezo wa kesho. Asante.
Asante. Na sasa tunamkaribisha Mohamed Hussein, kapteni wa Simba Sports, aje kutuambia wao wachezaji vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Karibu.
Asante sana. Kwanza tunashukuru tumefika leo Arusha. Kikosi kizima tupo salama, wachezaji wote tupo vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa nahodha. Karibu madam.
Kwanza ni poleni kwa safari pia, lakini kwenu tukikumbuka mchezo wa mwisho mlisare katika uwanja wenu wa nyumbani, pengine nyinyi kama wachezaji kipi ambacho mlizungumza na matamanio yenu makubwa hasa kuelekea mchezo huu wa ugenini? Mmezikosa alama tatu nyumbani, pengine labda mipango yenu katika alama tatu za ugenini.
Mchezo uliopita ulikuwa dhidi ya Azam. Ulikuwa ni mchezo mgumu, kama unafahamu ulikuwa ni Mzizima Dabi. Tuweza kupata matokeo ambayo tuliyatarajia. Lakini kama wachezaji tumezungumza kwamba ile game imeshakwisha na focus yetu ni kuelekea game ya Coastal Union ambayo itafanyika kesho. Na kikubwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo tuweza kuzipoteza katika mchezo wa Azam.
Karibu. Zimbwe, habari yako? Wachezaji wapya na wageni ambao wamekuja kwenye kikosi wameonekana kuizoea timu kwa haraka zaidi. Nini hasa siri ya haya mafanikio kwa wachezaji kuzoeana kwa haraka zaidi, wewe kama kapteni?
Kikubwa kwanza tumehakikisha kwamba tunasogeza wenzetu karibu. Kama walivyosema kwamba asilimia kubwa ya kikosi sasa hivi ni wachezaji wapya, lakini kwa muda mchache ambao wamefika, lakini unaona kabisa kwamba timu imeunganika, na kazi kubwa ambayo inafanyika ni kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao tupo tokea muda mrefu tunawaunganisha wenzetu kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja na tunafanya kazi ambayo viongozi wetu wametuagiza na mashabiki wetu au wapenzi wetu wanaitarajia kutoka kwetu.
Swali la mwisho hapo.
Asante. Kapteni, wewe unacheza kwenye safu ya ulinzi, mnajisikia namna gani pale ambapo wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji wanapokuwa nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hampati magoli, lakini wakati mwingine timu inaconcede goli inatoka sare au saa nyingine kupoteza? Huwa nyinyi kama wachezaji mnaambiana nini lakini mnajisikia?
Kikubwa nafikiri swali hilo sana sana linahusu sana walimu. Kwa binafsi kama wachezaji, nafikiri kuna wakati unaweza kukuta mechi imeisha lakini matokeo kafunga labda beki, lakini kikubwa inakuwa timu imepata pointi tatu, alama tatu ambazo zinakuwa zina umuhimu sana. Kwa hiyo katika mechi wakati mwingine strikers wetu wanakuwa labda wana wakati mgumu, wanashindwa kupata matokeo au kupata kile ambacho wao wanakitarajia na mechi ikaweza kuisha kwa labda kwa sare. Lakini kikubwa tunaangalia kama timu kuhakikisha kwamba tuna perform kwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Asante, ninashukuru.